Vitabu, viatu, alafu anaanza kuwagawa. Alafu anasema nyie ni maskini wa Bwana. Mnasema ndio, sisi ni maskini wa Bwana, ndio maana nawagawa viatu, ndio maana watugawa viatu baba, na mtakufa mkiwa maskini, ndio ili mkafike mbinguni. Kuna misingi lazima tuivunje. Haleluya. Kuna misingi lazima na msingi wa kwanza wa kuvunja ni wa kukufanya wewe ujione mtu duni. Kataa katika jina la Yesu. Huo msingi ndio umekufanya wewe dhaifu, ndio msingi umekufanya wewe maskini, ndio huo msingi umekufanya usiwe na maendeleo, usiwaze kesho. Sasa mbaya zaidi, samahani wachungaji mtanisamehe. Mbaya zaidi, hawa wazungu waliotuletea hii elimu ndio wachungaji wetu wakienda vyuo wanaenda wanawapa hiyo elimu kama ilivyo. Alafu na wale wachungaji nao wanakuja kwa sababu ni waamini, wanamwamini Yesu Kristo, wanaamini neno la Mungu. Wanakuja wanalibwaga kwetu kama lilivyo. Haleluya. Akilisema lile neno, unaanza kuwa na tahadhari ya kupata hela. Sio vizuri? Unaanza kuwa na tahadhari ya kupata nini? Kwamba nisipate hela zikapita. Jinga. Mambo ya Kigoma kanisani tunahitaji pesa. Tunaanza kugombana na wachungaji wale waliokuwa wanatufundisha kwamba sio vizuri kuwa na hela sana. Kwa sababu unaposema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Maana yake unamwambia huyu mtu ambaye huyu Ham alizaa mtu anaitwa Kush, si ndivyo? Wakasema huyu Kush ni mweusi, si ndivyo? Alafu wakasema huyu Ham alichungulia baba yake, sawa, kwamba baba sikio amepiga ulabu, si mshasoma? Baba sikio amepiga nini? Amechangamka baba akajisaula. Sijui alicheza kigodoro, mimi sijui, maana pombe nayo ina mambo. Akabaki uchi. Huyu Ham katika pita pita anaingia chumbani hivi anakuta mzee yuko kama alivyokuja duniani. Sawa sawa. Ham badala ya kumstiri baba anarudi anaenda kuambia watu, ndugu yangu kimeumana huku mzee. Nini, twendeni mkaone. Si mshasikia hiyo somo? Twendeni mkafanye nini? Mkaone. Walipofika wengine badala ya kuona wakabeba hivi. Wakaenda wakamvika baba yao. Si ndivyo? Sasa kuna somo hapa watu wanasema huyu Ham aliyeona utupu wa baba yake ndio baba wa watu weusi. Si mnasikia? Si mshasikia hivyo? Wazee mmeloana. Nataka muwe mnasema, najua mnafahamu, si mnasikiaga hivyo? Kwa maana hivyo watu wanatoka na kampeni kwamba mtu mweusi alishalaaniwa kwa sababu Nuhu alimlaani nani? Ham. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umefundishwa kwamba mtu mweusi alishafanya nini? Mweusi. Kwa sababu ni kauli ambayo iko mtaani. Yaani sisi ngozi nyeusi sisi hatuishalaaniwa jamani sisi. Sisi ngozi nyeusi sisi tuishalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani huja kwa umesikia kwamba umelaaniwa kwa sababu wewe una ngozi nyeusi. Kwa maana hiyo kufanikiwa kwako ni bahati mbaya. Si umelaaniwa? Yaani wewe mateso kwako ni kawaida kwa sababu umefanya nini? Magonjwa ni kawaida kwa sababu umefanya nini? Wakaenda mbali sana. Wakaja wakasema hivi, Yesu yule Yesu alikuja duniani, hakuja kwa sababu ya ngozi zenu hizi za ovyo ovyo. Nyinyi ni akina nani? Alikuja kwa ajili ya watu Weupe. Sasa bahati mbaya wale jamaa wakamkataa, ndio akahamia kwenu kama mbadala. Si mshasikia hivyo? Si mnaitwa wa mataifa nyie? Ongezeni sauti. Si mnaitwa wa mataifa nyie? Si wachungaji wenu wanaohubiria sasa nyinyi wa mataifa? Mnaanza kukataa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kufungia hii kitu, tutaendelea nayo. Kwa kufungia kitu, naomba nisomee Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kinasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
na usemi mmoja.
na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
waliona tambarare katika nchi ya Shinari,
wakaona tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakaambiana hawa watu, haya njoni sasa tufanye matofali tukayachome moto.
Walikuwa na matofali badala ya mawe
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijengee mji
Wakasema hawa watu, haya tujijengee mji na mnara.
na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
Utata unaanzia hapa kwanza, na kilele chake kifike wapi? Hawa watu wanataka kujenga mji ambao watajenga mnara mpaka ufike mbinguni. Wase, kuna mtu anaweza kajenga mnara ukafika mbinguni? Twende sasa, mtumishi soma.
ili tusipate kutawanyika usoni pa.
Ili tusipate kutawanyika usoni pa nini? Tukae hapa hapa. Kwa hiyo tujenge mnara mpaka ufike mbinguni ili tusiweze kutawanyika.
Bwana akashuka ili auone mji,
Bwana sasa, nyie mmesema hakuna mnara unaweza kufika mbinguni. Muone Biblia yenu. Bwana akashuka ili afanye nini?
auone mji na mnara
Auone mji na mnara
waliokuwa wakiujenga wanadamu.
waliokuwa wakiujenga.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Bwana akasema, yes, that is my point. Tazama hawa watu ni taifa moja
na lugha yao ni moja.
na lugha yao ni, rudia tena hapa. Tazama hawa watu ni nini?
Taifa moja
Taifa moja na nini?
na lugha yao ni moja.
Sasa hao wazungu wanaowafundisha kwamba Nuhu alizaa mataifa tofauti tofauti walitoa wapi? Kwa sababu hii ni baada ya gharika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya nini? Ni baada ya gharika. Gharika ni sura ya 6 imeanza habari ya gharika, si ndivyo? Baada ya gharika imetokea, Nuhu ameokoka na watoto wake watatu. Wale watoto wakazaana, wakafikia wakawa maelfu, wakaenda wakajikusanya mahali wakasema tujenge mji. Biblia inasema hao watu ni taifa na lugha. Watu wenu wanaofundisha kwamba Nuhu alizaa mataifa tofauti tofauti, wametoa wapi? Niliwaambia jana, hii Biblia mtu anaweza akatumia kukubadilisha akakupoteza dira ili akutawale. Sema sitatawaliwa katika jina la Yesu. Sitatawaliwa katika jina la Yesu. Hawa watu wakasema Nuhu alipozaa watoto watatu, Shem, Hamu akamwona baba yake utupu, basi wakawalaani. Kwa maana yenyewe watoto weusi nyie mmelaaniwa. Tukalibeba tumelaaniwa. Wazee wetu wakatuhubiria tumelaaniwa. Wakahubiria watoto wao wamelaaniwa. Na sisi mpaka sasa hivi tunazaa tunahubiria watoto wetu wamelaaniwa kwa sababu ni weusi. Unajua unawahubiria kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unawahubiria kwa namna gani? Hautakaa uanze kusema kwamba wewe umelaaniwa wewe. Aliyekuwa huko jana usiku Tulisoma, alifundisha mtumishi wa Mungu asema mtoto anajifunza kwa yale unayotenda. Mtoto anajifunza kwa yale unayo. Baba hana mwelekeo, usitarajie mtoto wako atakuja kuwa na mwelekeo. Baba hajui kutafuta hela, usitarajie mtoto wake atakuja kujua kutafuta hela. Ndio maana matajiri wanazaga matajiri. Mtoto wa tajiri hata akiwa mpuuzi kichwani hamna kitu. Kuna siku utakuja kuwa unamuendesha kwenye gari, wewe ndio dingo. Niliwahi kupata bahati nzuri. Niliwahi kupata bahati nzuri ya kuingia mahabusu hapa hapa mjini kwenu. Nilikaa siku ngapi za kutosha tu. Mpaka akaninyoa na kipara. Bahati mbaya kwenye ile mahabusu sikuona Mwarabu hata huyu, sikuona Mhindi hata huyu, sikuona mtoto wa tajiri ninayemfahamu hata huyu. Siku hiyo ambayo ndio niko mahabusu, kuna jamaa nilikuja usiku saa 8. Dogo njoo hapa. Natoka tena nini, nasema sio mtu wangu huyu. Nikasema Mungu wangu nimeisha. Kwani asingepigwa upofu aseme ni mtu wangu? Kuna watu wana watu wao kwa sababu ya hizi. Ila wewe umefundishwa, umelaaniwa, umefundishwa, haujui. Yaani you don't see the, haujui, hauoni umuhimu wa kuvuka hiyo mipaka ulionayo. Hauoni muhimu. Unamfundisha mtoto wako pasipo kujua, asione muhimu wa kuvuka viunzi vya umaskini. Kuna mwalimu mmoja huko kijijini enzi hizo alikuwa anahimiza watoto wake sana kwa habari ya kusoma. Someni sana wanangu, someni sana mje mnunue redio. Yaani that is akili yake imeishia hapo. Watoto wasome sana waje wanunue nini? Ndio akili yake imeishia hapo. Umaskini ni ujinga, ni kukosa maarifa. Haleluya. Haleluya. Simama, sema nakataa umaskini katika maisha yangu. Nakataa umaskini katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu aliyeniumba, Mungu aliyeniumba amenibariki. Mungu aliyeniumba amenibariki. Jina la Yesu. Ninapokea leo maarifa sahihi, maarifa sahihi, maarifa sahihi, maarifa sahihi ya kupiga hatua katika uchumi wangu. Maarifa sahihi, maarifa sahihi, maarifa sahihi, maarifa sahihi, maarifa sahihi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kanuni mojawapo ya kubarikiwa ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kanuni mojawapo ya kubarikiwa. Sasa jiulize kama unaweza ukatoa wakati hauna cha kutoa. Swali tu la kawaida. Mimi nataka wewe unipe kitu tufanye. Ninataka wewe unipe milioni 10. Sawa? Nakwambia Bwana, unipe milioni 10 ili nikutengenezee mazingira ya kupata milioni 100. Kuna watu ninafahamiana nao, nitafanyia connection. Nataka unipe milioni 10 ili wale watu niweke nao mambo sawa, wakuingize kwenye mpango ambao utakupatia milioni 100. Sawa? Wewe unasema sasa, ndugu yangu, samahani, sina hiyo milioni 10. Ninaomba unipe milioni 10 ili nije nikupe milioni 10. Kama una akili ndogo hautaelewa. Lakini that is our life. Ndio maisha yetu mbele za Mungu. Mungu wakati anasema leta sadaka kamili, unaenda unasema Mungu, sina sadaka, naomba unipe sadaka ili kesho nikatoe sadaka. You are insane.
Tajiri sio ninayekupa utajiri, no, anakupa nguvu ili ukipata akili ukafanya nguvu ukaleta fedha, anakufungulia milango zaidi na zaidi. Sasa kanisa hakuna Mkristo akitoa 10,000 siku hiyo anaota na kitambi cha ghafla, eti ametoa 10,000. Elfu ngapi? 10,000. Siku hiyo anaenda na kusimulia kwa jirani, ndugu yangu, leo kwa kweli nimetoa sadaka mimi, yani ile sadaka imegusa moyo wangu kabisa. Nini? Eti nimetoa 10,000. Wakati yule anaenda kwa mganga, mganga anasema leta ng'ombe, anapeleka ng'ombe. Ili Mungu akubariki lazima utoe mzee. Hiyo ni kanuni. Hata kwa waganga, ukitaka kufanikiwa lazima utoe. Mnahangaisha wachungaji, wanaomba, wanaomba, wachungaji wanaomba, wanaomba. Omba wachungaji. Ye Mungu yuko pale. Ye Mungu yuko, iko kanuni. Mungu imeandikwa ni kanuni. Ili ubarikiwe you have to offer. Namna utakavyopata hiyo ya kutoa haimuhusu. Mwambie mwenzio haimuhusu. Ulijuaje amekupa uzima? Umejua amefanya gharama kiasi gani kukupa uzima leo? Unataka kuhamatisha na hela mkononi? Haleluya. Sema ninakataa. Ninakataa ujinga unaosababisha umaskini katika maisha yangu.
Ujinga unaosababisha umaskini.
Kuanzia sasa ninaanza kupiga hatua.
Kuanzia sasa naanza kupiga hatua.
Kuanzia sasa ninaanza kupiga hatua.
Kuanzia sasa naanza kupiga hatua.
Jana tuliomba Mungu atupe neema ya ufahamu. Leo utaomba Mungu akupe neema ya ufahamu kwa ajili ya uchumi katika maisha yako. Mpaka kieleweke. Kongamano hili mpaka kifanye nini? Nataka tunaporudi tena tusikute watu wako ovyo ovyo mzee. Yaani mtu yuko mpaka unaweza ukaanza kukemea, unamuombea unafikiri ni mgonjwa, kumbe tu ndio vile. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nipe neema.
Bwana Yesu,
Nipe neema.
nipe neema.
Nipe neema kwa ajili ya ufahamu.
Nipe neema kwa ajili ya Kwa ajili ya ufahamu.
Kwa ajili ya ufahamu. Kwa ajili ya ufahamu.
Kwa ajili ya ufahamu.
Kwa kutengeneza. Kwa kutengeneza utajiri katika maisha yangu.
Kwa kutengeneza utajiri Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Katika maisha Katika Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ujinga. Ujinga wa umaskini.
Ujinga Na umaskini.
Ujinga wa umaskini.
Ujinga Na umaskini.
Ujinga unaoleta umaskini.
Unaoleta Umaskini.
Unaoleta umaskini katika maisha yangu.
Unaoleta umaskini Katika Kwa Kwa jina Kwa jina Kwa Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaukataa. Ninaukataa. Ninaukataa katika jina la Yesu. Kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa kwa jina la Yesu. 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 Kila ujinga unaosababisha nisione fursa za utajiri, nisione fursa za mafanikio katika maisha yangu, ninaukataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakataa maarifa.
Toka, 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 toka upofu, toka upofu, toka upofu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu Bwana. Sikiza mwana wa Mungu, tumeongea mengi sana leo. Mungu anataka upige hatua kwenye kongamano kama hili. Siku zote huwa Mungu anatupa neno la kutembea nalo mwaka unaokuja. Mwaka huu tulikuwa na neno inasema ni mwaka wa kuwaza makubwa, kupanga makubwa na kutenda makubwa. Ndio ulikuwa mwaka wetu. Na kwa hakika sisi binafsi kama huduma ya Come Holy Spirit tumeona, kila mtu katika huduma ameona analo la kusema. Neema imekuwa kubwa sana. Wakati ninaomba Mungu kwa ajili ya hii mwaka 2024 tunafanya nini? Mwaka 24 ni nini? Mungu akasema mwaka 2024 ni mwaka wa kupanda katika ukame. Mwambie mwezi mwaka wa kupanda katika ukame. Kwa hali ya kawaida ni kitu ambacho hakiwezekani mtu kupanda katika kwenye ukame. Kila mtu anasubiri mvua inyeshe ndio apande. Lakini Biblia inasema wakati wa ukame Isaka akapanda mbegu na akatajirika wakati ule, akavuna, akatajirika. Mungu anataka upige hatua bila ya kuangalia nini kinakugasi kwenye maisha yako. Ukichukua hatua ya imani kwamba mimi sitaki umaskini katika maisha yangu, haijalishi una nini sasa, haijalishi una nini sasa, Mungu anataka uchukue hatua. Mungu anataka uchukue hatua. Nimewaambia nchi zetu, viongozi wetu wanapenda umaskini. Sisi tuuchukie umaskini. Sisi tuuchukie kabisa. Kanisa lichukie umaskini. Kanisa lifanye mikakati ya kujiondoa kwenye umaskini. Kanisa tujiondoe kwenye hali ya kudharauliwa. Wana wa Mungu, wakati mwingine wachungaji wetu mpaka wanapelekwa kwenye vibarua vya serikali. Serikali zinapita zinasema kesho tunaenda kujenga sijui barabara sijui, wanakuja wanabeba na wachungaji wanapeleka kuchimba mitaro. Ni aibu kanisa. Ni aibu. Sisi tunatembea huko vijijini tumeona ni aibu. Hauji kukuta padri yuko anafanya kazi ya serikali kwamba analima mtaro, hauji kukuta. Hauji kukuta shehe wa msikiti wamembeba kwenye sijui wanaita nini ile, wanaita nini, kujitolea maendeleo, hauji kukuta. Lakini wachungaji wetu jana Jumapili amevaa suti na tai vizuri na kitambi kiko mbele, kesho mgambo anaenda kubeba mchungaji, asa twende kwenye songa mbele, si songa mbele. Ni kwa sababu ya umaskini. Huo ni ukweli. Wachungaji tuchukie umaskini. Umeweka Prado yako pale, geti yako iko pale. Nani atakuja kuongea mwende kwenye maendeleo? Nani? Yaani hata ikatokea bahati mbaya umewekwa pale pale ni mchungaji pale na mkuu wa wilaya pale. Una mchungaji anamwita mkuu wa wilaya, baba, baba, unajua baba, baba. Mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amnyenyekee rais, mtumishi wa Mungu. Wewe ni zaidi ya. Wewe ni zaidi ya. Mtumishi wa Mungu anaweza akasimamisha hii nchi. Eliya peke yake alisimamisha ufalme. Ufalme. Ufalme sio serikali, hizi serikali za kitoto. Ufalme, ufalme, mfalme ndio ana maamuzi, akisema ufe leo unakufa. Mtumishi wa Mungu Eliya alisema mvua sitaki inyeshe. Ikakata.
Waliotufundisha sisi ni dhaifu ni waongo. Wanataka waendelee kutuibia, wanataka waendelee kutunyanyasa, wanataka waendelee kututawala, wanataka waendelee kutuuzia mitumba. Tunakataa. Wanataka kuendelea kutuletea misaada ya neti afu wanaondoka na dhahabu. Tunakataa. Mimi nawaambia kanisa linatakiwa lizae viongozi ambao watasimama wakemee ujinga kwenye hili taifa. Mungu ametupa hili bara, ametupa utajiri. Niliwahi kuambia mwaka jana, tunatembea tunakanyaga madini, tunakanyaga dhahabu, tunakanyaga almasi, lakini kwa sababu ya wajinga wachache wanakuja wazungu wanabeba na tunawapigia makofi airport. Sio kwa kizazi hiki ambacho Mungu anaenda kuinua. Kizazi hiki wataona moto, mimi nawaambia. Kizazi hiki wataona moto. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu tulishamuona. Kuna kiongozi mmoja wa nchi fulani miaka michache iliyopita akatukuka sana, tukuka sana. Wachungaji wakaanza kumwabudu, mashehe wanamwabudu, wachungaji wanamwekea mikutano ya injili ya kumpongeza. Vijana fulani wa Mungu wakasema, huyu amekuwa Herode. Wazee tuingie kazini. Wakaingia kazini wale vijana. Alichukua raundi. Alichukua raundi. Ndio nguvu ya kanisa. Kanisa ni la kuogopwa. Mwenyekiti wa mtaa anafunga kanisa. Mwenyekiti wa mtaa anakuja mlevi hajielewi, kura zenyewe ameiba za Magufuli. Alafu anakuja anatishia kanisa. Mnapiga kelele, nafungia, nafungia. Alafu mnasema baba tusamee tu, kwa kweli haturudi tena. Nyie ni wahuni, mmepoteza dira. Anakuja huyo mwenyekiti wa mtaa anakuta pastor amepaki range pale. Yeye ndio atasema baba samahani kidogo, naomba tuongee. Asema mchungaji asema unasemaje? Ah, sijui nini, mimi nimekuja kuokoka tu. Wewe si ulikuja kufunga kanisa, wewe umekuja kuokoka sana. Tutoke kwenye unyonge. Haleluya. Tutoke kwenye nini? Sema ninakataa. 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 Mimi na uzao wangu hatutakuwa masikini. Mimi na uzao wangu hatutakuwa ombaomba. Mimi na uzao wangu tutamiliki, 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 tutamiliki. Mungu akubariki. Tukutane ibada ya jioni. Karibu mchungaji.